Jina lako mtukufu, Rabi tuondoe hofu, mambo yaende sawia.
Upweke Mola Jalali, hakuna tena wa pili, nasi kwako ni dhalili, heri tunahitajia.
Na Mtume Muhammadi kipenzi chako wadudi, jina lako taradidi, ahera kutuombea.
Baada utangulizi, sasa ni maamkizi, heshima kwa viongozi nanyi mlohudhuria.
Salamu alaikum, mgeni wetu adhimu, uloacha majukumu leo ukahudhuria.
Mkuu wetu mkoa nanyi hapo wilaya, kila alohudhuria nyote twawasalimia.
Anang'ara masalama, anang'ara huyo,
Anang'ara masalama, anang'ara huyo,
anang'ara masalama, anang'ara huyo,
anang'ara masalama, anang'ara huyo,
anang'ara ng'ara,
masalama anang'ara ng'ara,
anameremeta.
masalama na meremeta.
Na wale wa viamboni twamkia shikamoni, karibuni Micheweni sherehe kufurahia.
Nakukaribisha sasa katibu wetu Kaisa, jukwaa kulitikisa utakapohutubia.
Kaka Isa safi, leo hatumwi mtoto, mambo hapa moto moto, wale wanaohisi joto waanze kujipepea.
Safi kwetu ni furaha mno, hiyo ina nderemo, kwako mshikamano, karibu tunakwambia.
Kakuwezesha kudusi kujumuika na sisi siku hii mahususi muhimu kwenye visiwa.
Ni siku ya dijitali, wakala wa usajili, visiwa vyote viwili ofisi tumewekewa.
Ni sheria namba 3 ya hapa nchini mwetu, leo twaeleza watu wapate kuielewa.
Na mwaka wake tuseme siri ni 18, tunapenda tujuane, ndipo tulipoanzia.
Vizazi kusajiliwa na vifo vikitolewa, kumbukumbu kuwekewa na vyeti vinatolewa.
Tunaeleza bayana watu wanapoana, cheti sasa ni lazima kuithibitisha ndoa.
Mirasi twarahisisha, ugomvi kuondosha, hakuna ataebisha, haki ya mke tapewa.
Sio yale ya zamani kuozesha uwanjani, kisha kula barazani, cheti cha dharauliwa.
Mtu ana mke wake kiulizwa cheti chake, kuthibiti ndoa yake macho anayakodoa.
Serikali ikaona wakala muhimu sana, wakawekwa kila kona, tukio kusajiliwa.
Matukio ya kijamii ende taasisi, kudharau haifai, tukaja kujijutia.
Vifo vinapotokea wenzetu kutangulia, twende kusajiliwa, cheti kitasaidia.
Yasaidia hakika na saba kuthibitika, kukuepusha mashaka mbeleni asijatokea.
Watu wanapoachana uthibitisho bayana, ni cheti chao kuona, sio kwa kuhadisiwa.
Dada zetu wanawake Cheti andike, cheti ukimtolea.
Hiyo ni silaha njema mkipata mume mwema, tena kufahamiana cheti ukimtolea.
Mume aliyekuacha kwengine ukiolewa, aweza leta mashaka na wivu kukuonea.
Ni taasisi muhimu, ni makubwa majukumu, lazima tuiheshimu, ndipo tutafanikiwa.
Watoto tukiwazaa taarifa ni kutoa, tusije kuwasumbua wakubwa wakishakuwa.
Wakapate vyeti vyao tujue uzao wao, iwe ithibiti yao skuli yahitajiwa.
Kiwa mkubwa umri nje kitaka safari, pasipoti ya safari cheti kinahitajiwa.
Kitambulisho cha NIDA awe kaka au dada, cheti chake ndiyo ada itakayosaidia.
Vitambulisho Zanzibar, we baba au mama, tujue yake nasaba kwa cheti cha kuzaliwa.
Taasisi gumzo yatoa pia mafunzo, sijetokea mzozo ukenda kusajiliwa.
Tukio kulisajili we na fomu halali, na sheha kumkabili muhuri kukugongea.
Siku 42 mtoto kumsajili, hata ile 200 bure utasajiliwa.
Siku zikikupitia kidogo utachangia, ndivyo ilivyo sheria, si kwamba unaonewa.
Yule aliyefariki siku 7 twafiki, cheti hakina mikiki bila shilingi tapewa.
Na ndoa tusajilini siku zake 30, ada yake ipo chini, kichelewa itapaa.
Vyeti vilivyokosea maelezo ukitoa, na utasahihishiwa kisiwe tena na doa.
Watoto wale wakale wala sahau wavyele, wasijajitenga kule nao wanasajiliwa.
Utaratibu umewekwa ambao kufatwa, kufika shule msingi na gamba la kuzaliwa.
Na mzazi wa nyumbani aende mahakamani, hapo tena umewini na cheti utapatiwa.
Serikali Mapinduzi yajali vyake vizazi, hainayo pingamizi inathamini raia.
Hongera leo, hongera Dokta Mwinyi, hongera, awamu ya 8 ya ng'ara, mambo umepangilia. Baba Huseni, sote wana visiwani tunakupongeza, yetu darubini unafanya nchi yetu ipate mwangaza. Baba Huseni, sote wana visiwani tunakupongeza, yetu darubini unafanya nchi yetu ipate mwangaza. Wasimamia ilani, mipango ya chama waitekeleza, tunakuamini wewe nuru isosoza. Twakupenda Wazanzibari, wewe rais unayetujali, tunakuthamini, wallahi tutafika mbali.
Dokta Mwinyi pombe si pombe, wanaokusaidia na watafagilia, Bisalama Nazia kaskazini ya Ngara.
Watu wamekuelewa, taasisi kutambua, watoto wasajiliwa mara wanapozaliwa.
Wakuu nanyi wilaya, pongezi twawatolea, kazi tunajionea mara wanapozaliwa.
Mtume na ajui kutegea.
Kaka Makame safi.
Safi.
Mkurugenzi tawala kumtaja ni aula, Dasma hana ila watu wanasimamia.
Mkurugenzi TEHAMA kaka Selemani Juma, huko ulikosimama mikono kutupungia.
Kaka Selemani Juma safi.
Safi.
Na yule wa usajili Hamidi tunakujali, basi tuulize hali, tabasamu kulitoa.
Wa baraza kurugenzi, mji unavouenzi, nanyi bila ya ajizi karibuni shangilia.
Na mwenye shughuli hii mratibu wa jamii ni wa Pemba yetu hii, Pemba amekabidhiwa.
Na jina tuwatajie kaka Omari mjue, ndiyo mratibu yeye Pemba amekabidhiwa.
Kaka Omari safi.
Safi.
Na wasaidizi wake mkoani wete chake, miche wenu tano kwake, waratibu mambo poa.
Viongozi mlopa hongereni tunawapa kwa kazi mnavochapa, majukumu mlopewa.
Mgeni wetu Azizi Sabin Mahfuzi, imekauka lafuzi, yatosha tulotongoa.
Mikononi kunyanyua, dua tunajiombea, amani kuzidishiwa, ya Rabbi Mola jalia.
Mola mpe ufanisi na huyu wetu rais, mgeni wetu na sisi, mambo yaende sawia.
Dakta Mwinyi Pambe, sasa mutu tambueni utenzi tulioghani, mie ndiye namba wani Sabra alitambua.
Tumeshafika tamati, tusipoteze wakati. Jina langu Hannati, wote mimi natokea. Kwaherini, kwaherini, twaondoka uwanjani. Makosa mulobaini, twaomba kusamehewa. Kwaherini, kwaherini, twaondoka uwanjani. Makosa mulobaini.